Mtazamaji, bila shaka haya ndiyo maneno yanayojiri katika eneo la Malava Kakamega. Unaona kwamba hili ni gari la Mheshimiwa Eugene Wamalwa ambao wametembea katika eneo la Malava Kakamega, lakini wahalifu wametokea pembe zote na kuvamia hili gari wakalichoma. Imembidi basi Eugene Wamalwa pamoja na Side yule ambaye anang'ang'ania kinyang'anyiro katika eneo la Malava wametoka kwenye gari na kutoroka. Hatujui basi wahalifu hao wametokea njia gani, lakini haswa wenye Kenya wanasema kwamba wahalifu hawa wametumwa na Kenya Kwanza ili wakaweze kuchoma hili gari. Haswa tukiwa barabarani hapa utaona kwamba hili gari lilikuwa mwendo kuelekea katika eneo la Malava huku likilipuka, basi imeibidi basi watu wengi kutorokea katika eneo hili na kutoka. Wacha tuandamane tuone jinsi kunavyoenda. Unaona wapiga kura basi wakipita pembeni ya hilo gari huku likiungua. Hatujui basi kunaendeleaje. Na unaona wanajeshi wamejihami na kusimama katika eneo hili na hawana haraka yoyote. Basi hatujui ni tatizo lipi ambalo limefanya katika maeneo haya ndio hili gari likapata moto. Wakazi. Asante sana mtazamaji, basi bila shaka maneno yanavyojiri nami pia naendelea kukupasha kinachoendelea katika eneo hili. Kama huja subscribe katika channel yetu ya Masasabi TV, unaweza subscribe, turn on notification. Tutakapokuwa tukiposti video zetu utakuwa mtu wa kwanza. Utaona bahia ni magari ya wanajeshi ikiwa imesimama katika eneo hii wakiwa kwa doria kuhakikisha kwamba kura zitakuwa za kiusalama, lakini haswa kwa sasa hatujaona kura zikiwa kwa usalama, kumaanisha kwa sababu goons wengi wamekuja katika maeneo haya na kuanza kutoa fujo basi kwa watu wote ambao walikuwa katika eneo hili, na tumesikitika kwamba wapiga kura wengi ambao walikuwa wamekuja kupiga kura katika eneo la Malava, wengi wao wamepatwa na shida, wengine wao wamejeruhiwa, wamepelekwa katika hospitali. Hatujui sababu basi goons gina nani au ni wapi waliotumwa ili wakaweze kuleta rabsha kama hii. Wacha tusikie kijana huyu anavyoongea.
Naitwa Elfas Mbiaka Mukhwami. Mimi ni mkaaji wa hapa hivi Manyonji. Na mambo yenye tumefanyia leo hata si hatujafurahia hata kidogo. Wenzetu tulikuwa tunatoka nyumbani kuja kupiga kura, tukidhani ni kura ya amani, kumbe ilikuwa kura ya vita. Tafadhali tunaomba serikali, kama serikali iko karibu, iangalie hii mambo kabisa. Hao vijana wenye wanavaa bunduki, kuna wale hata wanakuja na mampini, si hatuwajui. Mpaka mwenyewe kiongozi mwenyewe amevalia, lakini tunamjua. Awachane na hii kura, ni ya Malava. Hii kura yuko Mumias, akipenda tu. Hata rais penye yako akisikia, tafadhali awachane na hii kura. Rashid Echesa. Rashid Echesa ndiye amekuwa na hawa watu. Na sisi tulikuwa tunaenda kupiga kura. Si hatukuwa na mambo na vita, si tunapenda amani hata huku hivi.
Mimi majina ni Sylvester Majengo Mchiti. Nilikuwa natoka polling station kupiga kura. Nimeshapika. Kitoko nimeona msafara ya magari ambaye kidogo kuuliza watu, na hii ni kani? Nikapata ni Mheshimiwa Nabii Nabwera. Alikuja na magari mbili. Akiwa na ndani ni, sasa mimi tu niliona mabunduki, hiyo naamini ni maskari. Ndio alikuwa na mabunduki. Ye mwenyewe pia alikuwa na bunduki. Amevaa jacket lakini bunduki iko ndani. Maaskari walikuwa nao, mmoja alikuwa na pistol iko hapa na jacket kubwa, bunduki kubwa ndani. Sasa kitoko za ile tuko kwa barabara pale, tumeona msafara ingine inafika, kumbe ilikuwa ya Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Sasa kufika kauliza watu wamejaa hapa, ni nini inafanyika? Akaambia kuna mheshimiwa na pia amekuwa hapa, na vile hao nao waliona wakapendua magari yao wakapeleka kwa boma ingine pale hivi. Sasa katika era harakati watu wa hiyo ni kawaida. Watu wakikutana wawili lazima itakuwa pale na rabsha kujua ni nini inafanyika, juu hii ni mrengo ingine na hii ni mrengo ingine. Hiyo harakati nini nini, kumbe ni kama upande mmoja ilitafuta support, ambapo mimi kulingana na mimi naweza sema ni Nabii alitafuta support ya kuondoa magari yake mahali alikuwa ameingiza. Juu watu walikuja, walikuwa ni kikundi kubwa ya magari mingi sana, magari more than 10, na wamekuja na mampini na bunduki, mipini, mabunduki. Sasa katika harakati na Eugene Wamalwa walikuwa wamesimama kwa barabara, au walisuka tu na kuanza kupiga watu nini, na mtu mmoja tulimspot. Huyo ni jamaa kutoka Mumias huko, ndiye alikuwa na hiyo kuni yenye ilikuja na kuvamia hii gari yenye inaungua ni ya Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Wakapika pika marisasi juu nini, watu wenye walikuwa kwa sasa tumeokopa, si bunduki tunaokopa.
Kidogo ndio mmoja mwenye kuni ile ilikuja nini kuwasha gari kibiriti na kuweka ndani. Walitoka kwa hii gari briefcase mbili, sijui ni ilikuwa ni ya pesa ama ni ya nini sielewi, na wakawasha gari moto. Hiyo harakati ndio kidogo rabsha nini na magari sasa sa huyo mheshimiwa na pisi kachukuliwa kutoka mahali zilikuwa zimeenda na hii watu wa msafara yenye ilikuja na wakachukua wakatoka wakaenda.